Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, amma ba'd. Leo tumekuwa na juzu la ngapi katika kisomo chetu?
27.
Leo 27. Juzu la 27 usiku
Siku 26.
Usiku wa 26. Maana tunabaki siku
3. Siku 4.
siku nne. Siku nne. Tunakwenda zinakwenda zinakwisha, zimekwisha kabisa. Jana tulikuwa tuko kwenye Suratu Al-Furqan, lakini kabla ya Suratu Al-Furqan tukumbushane kwanza kwenye dua yetu tumeomba nini? Maana naona jana tumesahau. Tuliomba baadhi ya vitu vingi, miongoni mwavyo tuliomba Allah tabaraka wa taala, ya Allah ikhtim bisalihati amalana, tunakuomba utumalizie kwa wema vitendo vyetu. Hilo ni jambo linahitajika sana, kumaliza kwa wema. Mtu anaweza kuwa mwanzo mtu mwema hapa, lakini baadaye akabadilika, kapinda, baadaye akapita hasan. Allah tunusuru na atupe mwisho mwema wallahi. Na ndio maana Ibn Mas'ud alikuwa anapenda kusema man kana mustannan falyastan biman mat, atakayetaka kumuigia au atakayetaka kujitetea kwake, kutaka kujitetea kwa mtu au kutoa hoja kwa mtu, amtafute aliyekufa. Limadha? Lianna alhayya la yu'manu lahu alfitna, eti kwa sababu aliyekuwa hai hategemewi kwamba anaweza akakosa fitna baadaye. Sasa kwa mtu mzuri mwanzo wako watu wanakusuta kidole, wanakusifu, watu wote wanakutaja, ghafla tu mambo yakapandiana, ikawa ni hoja kwa watu waovu. Si wale wale bana, si wameshindwa na utakuwa kama fulani ulikuwa unamshinda maimani. Ama nini nasema tu leo mtu akwambia hao shehe, kuna ndugu yangu alikuwa yani shekhe katika familia yake, anasalisha mpaka analia. Kwa hiyo anasema shekhe watapeli hao, ama mahajati hawa ni farsel nini, hoja hizo ambazo watu wanazichukua ili wabaki kwenye majanga yao. Kwa hiyo watu wa Uislamu kithirishe sana kumwomba Allah tabaraka wa taala atumalizie mwisho wetu kwa uzuri na ajalie vitendo vyetu bora kweli vyenye kuridhiwa sana. Hiyo ni wakati wa mwishoni mwishoni tunakufa, ndio hiyo ni vitendo bora kuliko vitendo vyote. Maana kama mashallah, alhamdulillah, tunasali tarawih tungali mwanzo. Kama bado ingaliki mwanzo wa maisha yetu hatujafa, basi Allah tujalie mwishoni wa umri wetu tuwe na nguvu za kusali juzu mbili mbili. Yaani vitu tunasali juzu moja moja, mwishoni tupate nguvu za kusali mbili mbili, ndio iwe mwisho wetu. Nakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril alikuwa anamfundisha Qur'an kila Ramadhani, juzu ngapi kila usiku?
2.
Lakini kwenye Ramadhani ya mwisho
2.
mwezi mbili zote. Mwanzo akamfundisha juzu moja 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 moja, kisha mwisho akamfundisha mbili, kwa sababu ndio mwishoni mwa umri wake. Na mtu mwishoni mwishoni mwa umri inabidi vitendo viwe vizuri zaidi, lakini wengi miongoni mwetu mwishoni mwa umri wako tumeshachoka, wengine akili zisharuka, hawaelewi makoemo. Na ndio maana kwenye dua yetu ambayo Mtume alikuwa anapenda kuomba, Allahumma rabbana qsim lana min khashyatika, na leo tumeiomba, kuna sehemu mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaitana. Tumeandika hiyo wa quwwatana abadan ma abqaitana, basi wachanganyeni zote zinakubalika. Wa quwwatana wa quwwatana wa quwwatina ma ahyaitana. E Allah, tuburudishe kwa masikio yetu na macho yetu, tuendelee tunaburudika kwenye maisha yetu, na utuachie nguvu zetu maadamu tuko katika maisha, maadamu bado tungaliki katika maisha, tupe nguvu. Yani manake mtu anatoka duniani bado ungaliki umekaza. Hiyo ni muhimu sana. Katika dua zetu tukufu Islam tumwambia Allah, inna nas'aluka husna al-khitam, tunakuomba mwisho mwema.
Wa na'udhu bika min su'il khitam, na tunakuomba utukinge na mwisho mbaya. Katika dua zetu tukaomba Allah, inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamu. E Allah, tukinge tusifanye shiriki tunayoijua na shiriki tusiyoijua. Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Tunakuomba ya Allah tusiwezi kufanya shirki tunazozijua, tukinge kabisa, yani tupe nguvu za imani na utukinge na majanga ambayo hayatatusababisha tuna kufanya shirki. Kuna wakati mtu unatokewa na majanga, unatokewa na tatizo, unajua hii ni shirki, lakini hapa penefika ni dharura. Mtu kama ni dharura kwako ya tauba. Kwa hiyo Allah tukinge na hizo hali, isiwi ni shirki tumezidiwa mpaka tukaenda, au isiwi ni shirki ambayo tumeenda kwa kutokamana na uchache wa imani. Allah tukinge na zote. Wanastaghfiruka lima la na'lamuhu, na tunakuomba Allah utusamehe. Huenda tunaweza tufanyaga shirki hatuijui, tusamehe. Huenda tunaweza kuwa tumefanya shirki tumesahau, tusamehe. Hiyo ni dua muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda kuiomba asubuhi na usiku na jioni. Katika dua zetu tunaomba leo watukufu wa Islamu, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a, tunakuomba elimu yenye manufaa, kwa sababu wakati mtu anapata elimu lakini haina manufaa, haikuelekezi kwenye mambo ambayo Allah anataka, inakupeleka kwa yenye unataka wewe. Kuna watu wako hivyo katika elimu, yenye anataka yeye ndio anasema, hajirejeagi. Hiyo ukiona mtu mwenye hajirejeagi ni ishara mbaya kwa huyo mtu. Hapo ni katika dini na katika dunia. Mtu mwenye asiyokuwa na tabia kujirejea ana hasara, kwa sababu mahma takun, uwe utakavyokuwa, hauwezi ukawa ret daima, hauwezi ukalipatia milele, haiwezekani abadan. Lazima kuna wakati utakosea. Hiyo ni katika dini, katika dunia. Sasa matatizo ambayo yanapatikana mengi mkichunguza, na magomvi ambayo yanajiri katika ulimwengu, sababu kuu ni kwamba watu hawataki kujirejea. Yaani mtu ili ni kosa haoni, kuna mtu anakufa nalo na kuna wafadhali kuliko aliyekufa nalo, anajirejea kila mikawia palipitwa, yaani miaka na miaka imekwenda, atakujirejea wapi? Na kuna mwingine anajirejea kimya kimya, unaona tu mtu anafanya kinyume, lakini mzuri zaidi ni yule mwenye kujirejea mapema na anatangaza waziwazi, mimi hapa nilikuwa nimekosea na nimejirejea. Ndio kisi Mtume alivyofanya sallallahu alaihi wasallam. Pindi kisa nimekitoa juzi juzi, alikuja mtu akamwambia nikifa kwenye jihadi na kwa vipi nikufa shahidi? Mtume akamwambia unasamehewa madhambi yote yote mara tatu. Akamwita baadaye akamwambia ngoja kidogo, Jibril ameniambia sasa hivi isipokuwa deni. Kajirejea hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni sisi. Ningemwambia Jibril, Jibril, ngoja kwanza. Nishatoa fatwa, nitakuja kuaibika, nitabadilisha taratibu taratibu. Basi dunia lazima ibadilike masaa 24. Kuna watu wako hivyo. Mtu bora ni yule anajirejea mapema, tena anatangaza waziwazi, hapa mimi nilikuwa nimeteleza, nimekosea, najirejea kwenye dini na kwenye dunia. Samahani, nilikuwa nimekosea. Ndio maana katika dua zetu tumeomba leo, Allahumma e Allah ij'alna min alladhina yunfiquna amwalahum fi sarra wa dharra, tujalie tu miongoni mwa watu wenye kutoa mali zao kwenye ugumu na kwenye wepesi. Kwa sababu kuna wakati mtu anatoa mali akiwa nazo, mashaallah anakuwa anatoa, lakini akiwa hana hata kale kadoki anapata hatua. Allah tujalie, Allah anasifu kwenye Qur'an watu wa peponi, amesema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah, fanyeni haraka kwenye msamaha wa Mola wenu na pepo. Akishika fana anasema uiddat lilmuttaqin, pepo wameandaliwa wacha Mungu. Kisha Allah akawasifu wacha Mungu sifa zao katika sura tu Ali Imran, alladhina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra, wacha Mungu watu wa peponi wale wanatoa katika maisha mazuri, akiwa amepata mapato mashaallah anatoa. Kuna mwingine hatoi hata kwenye maisha mazuri, na hata akiwa kwenye maisha magumu anatoa vile vile. Leo tumekusudia sana kwenye dua walkadhimina alghayz, wenye kushusha hasira. Allah tujalie miongoni mwa wenye kushusha hasira. Kuna mtu hasira ikimpanda anakuwa akili hana, anafanya yenye hayawezekani, tena haishuki. Sasa hivi labda patapita miaka ndio hasira kuja kushuka.
Yaani ukimchokoza tu anawaka. Unamkuwa umemkumbusha. Allahumma ja'alna min al-kadhimin al-ghayz, tujalie tu miongoni mwa wenye kushusha hasira zao, wa alhafina anin nas, utujalie tu miongoni mwa wenye kuwasamehe watu. Mtu akikosea, unajua ni mwanadamu amekosea, hata na mimi nakoseaga. Nakumbuka kisa cha Abubakar na Mistah ibn Athath. Allah alimlaumu Abubakar, kama umsamehe na mimi sikusamehe. Kwa hiyo katika tabia za watu wa peponi, watu wa Kiislamu ni watu hawana hasira. Kila mtu ameumbwa na hasira, kila mtu. Lakini mtu anajua jinsi ya kuigardia hasira yako, ya kuimiliki. Wakikuwasha uwezo ukashtuka kidogo, ukawaka kila kitu, ukajirejea hapa pia nilikuwa naenda, moto utakuja kuwaka. Na ndio maana Mtume akasifu akasema sallallahu alaihi wasallam, laisa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Usizani kama muweza ni yule mwenye kukasirika haraka haraka na foka foka na hama hama bifu bifu. Mwenye uwezo miongoni mwenu yule ambaye akasirishwa anamiliki, yani anaficha, aoneshe. Kuna watu wengine hawajui kuficha hasira, anambia mimi sina unafiki. Huna unafiki nini wewe? Allah anakuambia umiliki nafsi yako, sema una hasira, hauko mnafiki. Watu wanapeleka dini kinyume. Tukaomba tena, Allahumma inna na'udhu bika min al-fadh wal ghilza, tunakuomba utukinge na jazba na ubabe na ukorofi na ukali. Allah anamwambia Mtume kwenye Qur'an, walau kunta fadhan, yani dua tumeichukua hapo, walau kunta fadhan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ungelikuwa huko mkali mkakamavu, hapangekuwa mfuasi nyuma yako, wafuasi watu wangejikimbia, maswahaba watu wangekimbia. Kwa hiyo inabidi mtu ujitahidi kuwa mpole katika dawa, kwa sababu ukiwa katika dawa mpole, jinsi unavyozidi kuwa kwenye umri wako ndio jinsi wafuasi wanavyoenda wanaongezeka, lakini ukiwa mkali ndivyo jinsi wanazidi wanaenda kupunguka. Hiyo ndio aghlabia, ndio mara nyingi, lakini sio kila siku. Hiyo ni katika dua tumeomba leo na ziko nyingi. Naam, katika jana tulikuwa tumesoma kisa cha kwenye suratu Al-Furqan, tulikuwa tumesoma kisa cha wazee wawili wa kishirikina walipendana wakamfanyia Mtume vurugu. Wanaitwa nani? Pagumu patachimbika. Wanaitwa aje? Ni wametangia jana kwa washtueni wazee wa kishirikina mara nyingi hawajulikanaji. Wa kwanza anaitwa Uqba ibn Abi Mu'ayth. Ahsan shira. Mweza huyo ni maajabu. Sasa mwingine sasa nakuwa kitandawili tega. Anaitwa nani? Usman Shisha. Uqba ndio inasemekana amesilimu karitaji. Ndio Uqba alimkanyaga Mtume, ndio Uqba. Anaitwa Ubay ibn Khalaf, yule ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam inasemekana kwamba alimuua kwa mkono wake. Kwa sababu Islam, Suratul Furqan iko na mambo mengi, lakini hatuwezi kuyagusa yote. Leo tuende moja kwa moja kwenye suratu Shuara. Tuende moja kwa moja kwenye suratu Ash-Shu'ara. Suratu Shu'ara pako faida kem kem nyingi kweli, ambazo subhanallah pia kuzichukua zote ni jambo ambalo linafanana na mustahil, linafanana na jambo lisilowezekana. Lakini acha tuchukue faida kama mbili kwa takriban. Naam, hii faida nadhani mwaka jana nimewahi kuitoa ni tarawih, lakini kwa sababu ya vurugu zinazopatikana katika ulimwengu na wanadamu tumeumbwa kwa kusahau, acha niikumbushe tena. Kuna sehemu Allah kwenye suratu Shuara, Shuara maana yake ni washairi, waimbaji. Ukumbuka Furqan maana yake nini? Maana yake Hapana malengo yake. Malengo yake ni Qur'an, lakini maana yake kufarikisha, kufarikisha yani kutofautisha batil na haki, ndio Furqan. Na ndio maana Umar alitwaga jina lake la kupangwa kwa anaitwaje? Al-Faruq. Al-Faruq maana yake mwenye kufarikisha haki na batil. Wakati ajaslimu haki ilikuwa iko na wenye nayo wamejificha, haijulikani, na batil ina wenye nayo inajulikana. Wakati aliposilimu yeye akamwambia Mtume hakuna tena maficho, lazima haki ijulikane kama ni haki. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Aishi mwenye kuishi kwenye uongofu, kwenye maisha mazuri anajua. Sio tu unaishi kwa kubahatisha kwenye maisha mazuri unabahatisha bahatisha, uko katika haki unabahatisha bahatisha. Kuna watu wanaishi kwenye haki lakini wanabahatisha. Mwanzo wahi kusikia kuna mtu tu iko na tabia nzuri nzuri, lakini sio mtu wa dini wala hasikii hata mawaidha, sio mtu wa madarasa, lakini iko tabia nzuri, sio wako watu, sio wako. Maana huyu anaishi kwa kubahatisha bahatisha, hajui yuko yemu. Na ahiliki mwenye kuhiliki anajua haki imemfikia. Umar aliposilimu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii si dini ya Mungu. Sasa kwa nini tunaficha ficha? Kwa nini tujificha? Tupasue, pasua lenye kuwa liwepo. Mtume akamwambia Umar, mambo ni magumu, yawe magumu lakini tunapasua. Mtume akamwambia nenda. Yeye na Hamza wakaenda kutangaza. Na ndio maana Ibn Taymiyyah anamsifia Umar, anasema rahimallahu Umar bin Khattab laqad tarakahu alhaq ma lahu min sadiq. Allah mrehemu Umar, haki imemwacha hana rafiki. Ukiwa mtu akupasua pasua, mtu akutematema haki, nani atakupenda? Watu tunakukimbia. Ni sana maneno mengi, anasema sema bila control, kumbe uko na choma choma haki. Huwa tu labda awe hikma usitukane nini, lakini message ifike. Hivyo ndio kisi Umar radhiallahu anhu alivyokuwa. Na kwa kweli Umar kile kipindi chake alikuwa na wacha Mungu. Ukiona tu magomvi ya Umar na Abubakar kwa mtu wa leo wangetatuana. Ni moja tu. Alikuja mtu tu wawili akamwambia Abubakar, tupe, kuna uwanja uko wazi, ni shamba likubwa, tupe lile shamba. Abubakar anataka kuchukua suna ya Mtume, alikuwa anawapa watu shamba bila kutuwatizama macho, akawapa shamba likubwa. Lakini Abubakar akamwambia, hilo shamba halitakuwa la kwenu mpaka muende ku shahidi awe Umar. Walipoondoka Umar akawatizama akakumbuka hao wazee ni wazee walimsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakati wa kukataa kutoa zaka hao walikuwa ni kimbelembele kukataa kutoa zaka. Sasa na leo dini ishakuwa ishajizatiti, wanakuwa kimbelembele kupata mali. Inaonekana wazee wanapenda dunia, hii ndio kama wanapenda dunia. Akasimama akaambia, sasa hiyo ardhi ni ya kwenu nyinyi. Wakaambia kiongozi wa Uislamu ametupa. Akaambia sasa kiongozi wa Uislamu ni ya kwake au ni ya Allah? Umar, wewe unakuwa mkorofi korofi, sio korofi hii ardhi siwi shahidi. Tena mimi ambaye chukua kama mimi ni shahidi, siwi shahidi. Unamkhalifu kiongozi. Nimekwambieni si shahidi. Tena mkiendelea nitakuja kuwaumizeni. Wazee wawili wakasimama wakaenda wakajidoga mpita Umar mpaka Abubakar. Fika Abubakar sikia kisi ni wazee wabaya. Sasa tuambie sasa wewe ndio kiongozi au Umar? Abubakar alikuwa mpole, mtu ukiwa mpole na kidole machoni atakuingiza. Pale pale Umar akaja akamwambia Abubakar mbele ya wale wazee. Maneno makali, Abubakar, hii mali ni ya kwako ni ya Mungu? Abubakar akaona la, Umar hapa kidogo cheche hizi zinakuwa kali, akisha zimepunguza adabu kidogo. Akaona wale wazee ni wazee kama hawafahamu, wakiona jinsi mnagombana na Umar itakuwa ni tatizo. Akamwambia wazee, tokeni kwanza nje, msiende kuna nini kuku zikaokota mchele, wewe rusha tu mchele, kuku zitakula, nendeni kwanza nje.
Alipoenda nje, Abubakar akamgeukia Umar akamwambia, simekwambiaga wewe ndio kiongozi kukataa? Si unaona kosa nilikuwa nimefanya, kosa ni kubwa. Umar akasikitika sana, akasema wallahi Allah, anasema Umar, la in uqaddam, nikipelekwa sehemu wakaweka shingo langu wakate kichwa, ni bora kuliko mimi kuwa kiongozi kwenye umma ambao Abubakar yupo. Kwa nini? Subhanallah, ni kama tabia ya utume ile. Mtu mmeshampiga vipondo, tena ushamwambia maneno makali mbele ya watu wa chini, kwanza ushamwaibisha, lazima mtu ajitefandre akufokea siku nyingine usirudi. Lakini Abubakar hakuwa gizo anavyomzidishia ubabe ndio gisa anavyozidisha upole, na hilo alichukua kwa mwalimu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati ule mbedui alikuja Myahudi alikuja kaminya Mtume, anamuomba pesa yake kabla hata siku haijaenea ya ahadi. Umar akataka kumtengeneza, kumshughulikia yule Myahudi. Mtume akamkatalia, kama unafanya kosa, ulikuwa sasa tusikie hii kesi. Hii ni kesi ishakujia, usikie, je, mimi ndio ambaye nina kosa la kulipa vizuri? Nielekeze, si kwa sababu eti mimi niko mwalimu wako. Kisha umsikie na huyu, umsikie na huyu, kama ndio mlipaji ni mwenye kudai vibaya, umwelekeze. Kisha Mtume akamwambia Umar, nenda ukampe katika Bait Mali Muslimin haki yake na umzidishie, kwa sababu ulimtishia usalama. Akamzidishia yule jamaa, akamwambia hii ziada ya nini? Akamwambia kwa sababu umetia usalama, nimekutishia usalama. Yule jamaa akasema, Umar, unanijua mimi? Umar akamkagua, sikujua. Akamwambia mimi naitwa Zaid bin Suhna. Akamwambia padri, kiongozi wa Kristo? Akamwambia ndio. Akamwambia mambo unafanya mambo gani kama haya? Kiongozi anafanya vitu kama hivi hivi kweli? Wayahudi wanaweza kuchagua kiongozi mpungufu? Yaani mambo ya upungufu. Hauwezi ukamdai mtu hivyo fujo barabarani, unataka kupigana, hata kweli uko na haki. Hiyo ni upungufu kabisa. Ukiona mtu anaenda kumdai mwenzake vurugu barabarani, huyo anakuwa mzima? Sio mzima. Na ndio maana hata hizi vurugu vurugu zimekuwa zimepatikana hapa Sweden, kuchoma misafu na nini, watu wanaenda barabarani wanapigana, wapungufu wa akili. Lakini watu wenye akili zao wanaenda kwenye meza, wanakaa, wanaandikiana, wanajadiliana. Wewe ni padri, kiongozi wa Wayahudi, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi wa Uislamu. Uko sasa ile muikae msikitini au kanisani muongee, ni mambo ya viongozi, hamwezi kuyaleta barabarani. Akamwambia ile ilikuwa ni provocation, ilikuwa na provoke Muhammad, nione kama ni mtume wa ukweli au iko nafanya utapeli, kwa sababu tumesoma kwenye Taurati kwamba katika alama za mitume ni mbili. Miongoni mwa alama za mitume mbili, gisi unavyomzidishia jazba ndio gisi anavyozidi kushuka, na gisi unavyomchukiza. Mitume alama yao ya pili wanakuwa wanalipa uzuri ubaya uzuri. Ni suratu tumesoma juzi juzi hapa, suratu Fussilat, idfa billati hi ahsan, mlipe uzuri anayefanyia ubaya, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Mtu ambaye baina yako na yeye alikuwa uadui, mfanye kama ni rafiki kabisa wa karibu. Ili ni ligumu, ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin adhim, ila walipata, sio kila mtu. Mtu anamfanyia ubaya na kufanyia uzuri. Hakuna wengine anachoka, anakwambia sasa hapa inaonekana huyu atanizarau, acha nimpe haki yake. Mshairi wa Kiarabu anaimba anasema, idha anta akramta alkarima malaktahu wa idha anta akramta allaima tamarrada, ukiwa na adui mwenye busara mfanyie uzuri, japokuwa kufanyia ubaya utammiliki. Lakini ukiwa na adui pumbafu, ukimfanyia uzuri ndio unamharibu zaidi. Naam, watukufu wa Islam, tuko kwenye Suratu Shuara. Nimesema tafsiri aya mbili. Aya ya kwanza ni pale penye Allah tabaraka wa taala anasema atabinuna bikulli anawalaumu katika wakati wa Ad. Pako visa vingi Allah amtaja Ibrahim, akamtaja Saleh, akamtaja Hud, akamtaja akataja mitume wengi akina Musa, aliwataja katika sura Shuara, akina Shuaib. Lakini hiyo visa vyote na viacha na chukua cha Ad, cha Hud na Ad. Kuna nafasi Allah amewalaumu akamwambia atabinuna bikulli ri'in ayatan ta'bathun, katika aya 128 mnatengeneza manyumba ya rosha juu kwa juu ya kifahari, watattakhiduna masani'a la'allakum takhludun, mnatengeneza vyombo na mashine na manyumba kana kwamba mtaishi milele. Ama neno ni kana kwamba Allah anatuambia sisi tunakuwa tunaogopa ufakiri. Kana mtu kwenye maakaunti kuna mapesa yanamzidi umri wake, anabaki siku ndogo afe, lakini pesa ziko kwenye akaunti za maajabu. Mtu kuna manyumba na manyumba, mtu kuna magari, bado angaliki anaogopa ufakiri na bado angaliki anatafuta tena nyingine. Kila mtu mwenye anafanya tabia hiyo anaingia katika hii aya. Hii aya kuna sehemu Ibn Kathir rahimahullah amenukuu maneno mazuri kwa Zahidu sahaba. Palikuwa maswahaba ambao wanashikiliwa kama ni wapaji nyongo wa kisahaba, walikuwa wanaipa nyongo sana, sana dunia, akiwepo Abu Dharr, akiwepo Abu Darda. Hao walikuwa wanaipa nyongo dunia mpaka wakazidisha. Kama Abu Dharr alikuwa anasema haijuzu kuweka dhahabu na fedha ndani, haijuzu. Tunaweka sababu ya akiba, hakuna. Allah anasema alladhina yaknizuna dhahaba wal fidda wala yunfiquna fi sabilillah fabashirhum bi'adhabin alim. Watu wanaweka dhahabu na fedha wazitoe kwenye njia ya Allah, adhabu kali. Yeye alikuwa anaona kama haijuzu kuweka hela kwenye akaunti zote, toa, utapata kesho zingine. Akashanganya Abu Dharr, akashanganya maswahaba, kwa hata magomvi na maswahaba ilikuwa wakati wa Uthman. Kwa kifupi alikuwa anazidisha. Katika wengine Abu Darda ndio tunaleta nasaha yake hapa katika hii sempuli. Alienda kutoa dawa Sham. Na Sham unajua kama ni kijiji ambacho walikuwepo wazungu. Maana ni kijiji kizuri. Waislamu walipofungua Sham, yale manyumba mazuri yatakuwa ni wanani? Waislamu. Sasa Waislamu na wenyewe wakajifanya wazungu. Wakasahau akhira. Na hiyo ndio desturi ya dunia. Dunia idha aqbalat, anasemaga watu wa ilmu, dunia idha aqbalat, dunia ikikuchangamkia, dunia ikikujia, mtu unakuwa unamsahau Allah. Na dunia ikikutokea na punde itakukojolea. Yani maana yake ukiwa na dunia simba inakuheshimu. Ukiwa na dunia simba inakuheshimu. Yaani utakutana na mtu ambaye ulikuwa unamuogopa lakini ananyenyekea. Huko kama mtu kadogo, kwa sababu ndio pesa. Kuna mtu mwenye nguvu kabisa amejaa, ananyenyekea. Sasa kama wewe ni mkubwa kwake. Lakini ukiwa una dunia na punde inakukojolea. Yaani maana yake kila mtu atakufikia, kila mtu. Na mwenye ulikuwa yani maana yake unasema na wewe, kwa sababu hauna maskini. Hauna. Ndio dunia. Walipofurahia dunia hawa watu kawarithi wazungu, Abu Darda aliona maajabu. Akamwambia, ya ahla Dimashq, kusanyikeni msikitini, niko na message. Fajtamau ilayhi fahamida Allah wa athna alayhi thumma qala, akamshukuru Allah, akaanza mukaddima, kisha akatolea mawaidha, akamwambia ala tastahiyun, amuni haya, ala tastahiyun, amuni haya, tajmauna ma la taakulun, na kushangaeni mnakusanya ambayo hamtakula. Ukisema hela nyingi ambazo tunalimbikiza kwenye akaunti huwa tuzili na kwanza warithi. Watabununa ma la taskunun, mnajenga ambavyo hamtaviishi. Mtu anajenga nyumba iko na garantia miaka 100, ye mwenyewe anabakiza miaka mingi ni mikono. Sababu watu wengi Sasa wana wa Afrika tunazinyakuaga tushakuwa wakubwa. Yaani kwenye ujana unapigana, unaenda kule, unarudi South Dubai, unakwenda mpaka uje kuzinyakua hivi, yaani na mvi zishakuja, kipara kishaonekana. Umeshapiga kule kwenye mahamsinati, masitinati ndio unazinyakua. Eti nataka kula kwangu sasa unatengeneza jumba lizuri maskini. Na magonjwa yashakuandama. Baada ya miaka 5 haupo, miaka 10 haupo, 15 haupo, na kwenda warithi. Zile hela ungezichukua ukazitotoa sadaka. Kweli mwanadamu analaumika kuwaacha warithi wake yatakafafuna, wanaombaomba. Lakini pia mtu unalaumika kuacha warithi wako wanapigania mali mpaka kaburini, hesabu inakufuata na wewe. Tena sio wewe. Kuna kitu unapigana, wewe ndio ulisababisha. Allah ameshatoka, naam, ikaa hapa tukufanyishe hesabu. Naam, katika juzu letu la leo la 27 tungali na habari za Abu Darda. Anaambia wata'maluna ma la tudrikun, mnapangilia mambo ambayo mtayadiriki. Qad kanat qablakum qurun yajma'una fayu'un wa yabnuna fayuthiqun wa ya'maluna fayutilun faasbah amaluhum ghurura faasbah amaluhum ghurura wa asbaha jam'uhum bura. Anasema mimi nakushangaeni, zamani walikuwepo watu walikuwa wanapangilia na walikuwa na maisha marefu kweli, wanadunda na wanatengeneza majumba yenye mazuri mazuri makubwa yenye umri na wanapiga umri kweli. Lakini pamoja na hayo yote manyumba yao yangaliki wako wapi? Kisha akamwambia hivi, ala inna adan malakat ma baina adn wa Oman khailan wa rukbana faman yashtari minni miratha ad bidirhamain. Anamwambia hivi, jamani, Ad amemiliki Yemen na Oman. Ad amemiliki. Ad tumemsoma katika juzu hili ambalo ni ilikuwa ni juzu la ngapi katika Shuara? Shuara iko juzu la 19. Anaambia alimiliki Oman na Yemen. Na kwenye sura tu Ankabut Allah anasema tunaona mpaka leo sehemu ambapo Adi alikuwa anaishi na Thamud zipo. Allah ameziadilimiza mpaka leo hakuna watu wanaishi. Na ndio maana kwenye sura tu Ankabut Allah akasema wa Ada wa Thamuda waqad tabayyana lakum masakin. Adi na Thamud mnajua pia walikuwa wanaishi Maka, afwan na Madina, nje ya Madina ndipo Adi alikuwa anaishi na Thamud. Ukipita pale mpaka hivi makaburi yao yaani majumba yao jinsi walivyo Allah alivyoyadidimiza yako mpaka leo, karibu na baadhi mpaka leo anayapitia watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipitia akaambia, msiingii haya manyumba mpaka mlie. Kama hauna machozi basi ingia unajiliza, unasikitika. Na hapo ni dalili kwamba inajuzu kutembelea makaburi ya wakafiri kwa sharti uingie unasikitika, usiingie unachekacheka, unaingia unasikitika. So ukiona majumba yao utaona ni shakli ya zamani mazuri mazuri na nini yamekaza kazi. Sasa Abu Darda anaambia njooni, kila mtu mmoja anipe dirham mbili nimnunulie, anunulie hii sehemu ya Ad. Nani atamnunulia? Hakuna mtu atamnunulia, hakuna mtu atamnunulia abadan. Lakini wakati wa Ad waliyapigania wakafurahia. Hii ndio hali ya dunia watu wa Kiislamu. Wakati wangu umenitupa, kumbe na leo Bwana Huda tutaikaa naye, lakini tumalizie suratu Shuara ili kesho tuingie suratu Namli. Faida ya mwisho katika suratu Ash-Shuara, naam, itakuwa sio ya mwisho. Kuna sehemu Allah anasema kwenye suratu Shuara, kuna aya ambazo zina za maajabu kwa kweli, zinaomba kuzingatiwa. Ya kwanza ni pale Allah tabaraka wa taala ametusimulia akasema, awalam yakun lahum ayatan an ya'lamahu ulamau bani Israil walau nazzalnahu ala ba'd al-ajamin, lau hii Qur'ani tungeishusha kwa baadhi ya wageni wasiokuwa Waarabu. Walau nazzalnahu ala ba'd al-ajamin faqara'ahu alayhim ma kanu bihi mu'minin. Hii Qur'ani tungeishusha kwa asiyekuwa Mwarabu, tena akawa anasoma Kiarabu, si Mwarabu, hajui Kiarabu. Allah anasema iko na uwezo, akamleta tu mtu labda ni Mwafrika, hajui Kiarabu kabisa, akaimpa Qur'an, akaja kuwasomea pale katikati Maka. Akisoma watu utasikia haya maneno hata sisi hatuyawezi. Huyu Mwafrika ameyaweza aje? Hamngemwamini. Si ushahidi wa nguvu? Ni ushahidi wa nguvu wa wenyewe kumwamini huyu Mwafrika. Wewe hujawahi kumuona hapa Maka. Ametokea wapi? Kama atakuwa ametokea Arabuni, sehemu zingine Madina, lakini Maka ndio kitovu cha lugha ya Kiarabu. Hakuna mtu anataka kusubutu kuja kuzungumza lugha ya Kiarabu kushinda watu wa Maka. Na hata akiwa ni ajami mgeni, mwenye kuzungumza lugha ya ufasaha ya Kiarabu inalazimika awe hapa Maka. Na ndio maana ukichunguza, ukitizama aya za Maka zina lugha nzito. Zina mot lourd, chama cha Wafaransa, maneno magumu magumu sana. Na Suratu Shuara iko miongoni mwa sura za Maka. Sasa Allah anasema ningemleta tu mtu Mwafrika juu juu, hawaja amjawahi kumuona Maka, akazungumza kwa Qur'an, akawa ndio mtume. Allah anasema hamngemwamini. Ibn Kathir anasema qala ta'ala mukhbiran an shiddati kufri Quraish wa inadihim lihadha alquran annahu law anzalahu ala rajulin min al-ajim mimma la yadri min al-arabiyya kalima wa anzala alayhi hadha alkitab bibayanihi wa fasahatihi la yu'minuna bihi. Allah angeshusha hii Qur'ani kwa mtu asiyekuwa Mwarabu ambaye hajui neno hata limoja la Kiarabu, akamshushia hii Qur'ani akaja kuisema, Allah yuko na uwezo, hawangemwamini. Ndio ile neno letu tunasema kwa Kiswahili, Waarabu kweli. Ndio maana Allah ametumia mitume. Kwa wakati unakutana Mwarabu akufanyia kisango, anasema naam, hawa ndio maana Allah ametumia mitume. Hawa ni wakorofi kweli. Lakini pamoja na hivyo wote ukorofi wao, lakini ni kabila tukufu. Ibn Khaldun ndio akasema, alikuwa anataja watu wote na dosari zao, akasema Waarabu dosari lao ni watu ambao wana kiburi na ni wakorofi, mpaka Waarabu wakakasirika, wakasema huyu alikuwa sio Mwarabu. Lakini Mwarabu Ibn Khaldun, Mwarabu kabisa. Kuna aya katika sura Shuara anatuambia watu eti afaraita immatta'nahum sinin, unaona gisi tunakupa maisha marefu, unapiga zako miaka toka 40 unajifia, mwingine anataka afike 50, fika 50 anataka afike 60, fika 60 mpaka 70, 70 tena anataka 80. Na kuna watu Allah amewapa hiyo miaka yote, thumma jaahum ma kanu yu'adun, lakini usisahau yenye umeahidiwa yatakuja. Nini? Mauti. Ma aghna anhum ma kanu matta'un. Sasa ole wako wewe kama ulikuwa unajipa burudani kwenye haramu. Allah anasema ma aghna anhum ma kanu matta'un, hizo burudani ambazo kwa unajipa za haramu hazito kunufaisha lolote tena kama hazipo. Na ndio maana kwenye hadithi sahihi, yu'ta bil kafiri fayughmasu fi an-nar khamsa thumma yuqalu lahu hal ra'aita khayran qat. Siku ya kiyama ataletwa kafiri ambaye alikuwa ni kheri kabisa, labda mfalme wa uzunguni, hakuwahi kuwa na shida, atawekwa motoni. Watamuuliza, je, uliwahi kupata raha hata mara moja? Atasahau zote. Yani kuwekwa tu, kutolewa. Hiyo hadithi sahihi, atasahau zote. Sasa wale wenye wataingia watapadumu. Sasa mtu anakwambia acha mimi nifanye makosa, sisi Waislamu hata motoni tutolewaga tu, tutatolewaga, hata nifanye tu, acha nijipe raha. Acha. Moto ni mambo yengine. Moto ni habari zingine, usifanye mchezo Sheikh. Ataletwa mtu ambaye ameishi toka mbaya duniani, watamweka peponi kidogo tu amtoe. Ewa, uliwahi kupata matatizo? Hata moja sijawahi kupata. Atakataa. Ewa, kujikumbusha vizuri. Hakuna shari nimewahi kupata. Kwetu kwa Uislamu pepo sio jambo la kawaida. Tujitahidi tupambane tuipate. Allah atuwafikishe kuipata pepo bila hisabu bila adhabu.
Naam. Faida ambayo itakuwa ni ya mwisho katika sura Shuara. Kila nikifungua naona kuna zingine nilikuwa nimeandaa wakati umejiishia. Naam. Hii naiacha, lakini acha nichukue ya mwisho hii. Kwenye sura Shuara kuna aya Allah anasema andhir ashirataka alaqrabin, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waone familia yako ya karibu, waone familia yako kwa karibu, waone hao, tule mawaidha. Hapa tunapata faida kwamba mtu aanzie nyumbani kwako, mawaidha, ilmu, anzie nyumbani kwako. Yaani maana yake ukose wakati wa kuwapa watu wengine faida, usikose wakati wa kuwapa faida watu nyumbani kwako. Yaani mtu analaumika eti nimekosa wakati wa kuwapa mawaidha watu wa nyumbani kwangu kwa sababu watu wa nje, unalaumika. Waandhir ashirataka alaqrabin ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum, anzia kwanza nafsi yako kisha familia yako, ahli yako, wakuwe na moto. Mtume sallallahu alayhi wasallam hii aya ilipomshukia katika Maka, ilikuwa Maka, kawakusanya Waarabu kwanza, ambao sio wote, alikusanya kwanza familia yake, walikuwa watu 40, watoto wa mzee Abdul Muttalib kichanga na wajukuu. Mzee Abdul Muttalib alikuwa alizaa watoto wangapi? Sheikh alikuwa kusema wanaume 10, wanawake 6. Sasa ameshajifia wako takriban 40, ukichanga familia nzima ishakuwa 40. Mtume alipopata utume akamshukia, akaona la, nisiwaiti wote kwa pamoja, hata sasa nianze kwanza ahali yangu. Akawaitisha kwenye walima, sababu kitaka kumfikishia mtu habari, mpe kwanza tumbo, mpe chakula. Mbuzi kaka ikachinjwa pale na nini, wakaja wakakusanyika pale. Jamani, tunajua mimi niko mtume. Walimtizama, hakuna mtu alimjibu. Na wale wa chakula na mbuzi wa chakula, hakuna mtu amemjibu. Akasimama kama jinsi walivyowaita. Jinsi Waarabu walivyokuwa hatari. Kisha baadaye ndo akaitaga sasa, sio familia, familia kufanya nini? Kawaida familia wanakususia. Hii ndio malipo ya familia makubwa. Ukiwavuruga huko katika familia wanafanyagaje? Wanakususia. Hakuna mtu anakusemesha. Unasema unakuwa kama uko chenga la kama ile kile kisa ni wao kuwapigeni jamaa yetu mmoja, tulikuwa tuna nani, tulikuwa naye kwenye darsa Madina pale, alikuwa ni Mwarabu, tulikuwa na Mtogo. Mtogo mwenyewe sura yake ilikuwa ni mbovu kweli kweli. Sasa tukawa hapo kwa Mwarabu ambaye ni rafiki yetu, alishakuwa mtu mkubwa kiumri, anakuja kusikia darsa pale kwa Sheikh Abdul Muhsin Abbad. Sasa pale kwenye darsa la Sheikh Abdul Muhsin Abbad, darsa inaanza magharibi, lakini watu tunawahi sehemu baada ya asr, kwa sababu Sheikh ashakuwa mzee, kama akisema au mtizami hautamuelewa na vitu vingine vitakufichama. Sasa tulikuwa tunapenda tuje karibu karibu pale ili tumuone Sheikh, na watu ni wengi, usianze kule nyuma ambapo hamuoni. Ikawa mtogo mmoja kana kwamba amekuja kwa ahadi ya ilmu, kana kwamba amerisishwa na babake, ukiendaga Madina utafute ilmu kweli. Akawa anatafuta ilmu baada ya asri iko pale. Sasa tukawa sisi ni marafiki zake kama tuchukulie nafasi, na huyo Msaudi akawa na rafiki zake kama rafiki yake kama mchukulie nafasi. Huyo Msaudi akampendaga sana, kama mimi nitakupa zawadi ya binti yangu. Mtogo akashtuka. Hiyo inakuwa hapa Saudia. Nipe zawadi ya gari, mimi na shida ya gari, binti nitakupa. Warabuni mwanamke anashinda hata nyumba bei, anashinda hata kumuoa mwanamke wa Arabuni mahari yake na gharama zake, hata nyumba ni haifati. Na yeye anajua kama hapa Arabuni Mwafrika, acha Mwafrika mzungu kumuoa Mwarabu ni vitu haviwezekani. Sasa Mwafrika tena sio Mwafrika, bora Waafrika wa Somalia, labda wa Burundi, wa Ethiopia, kwa sura Togo, Nigeria, Senegal, hapana. Ikawa yule Mwarabu, yule Mwafrika kama huyu anafanyia kejeli. Mwarabu kama miko serious, imani imempana Mwarabu. Kama mimi nataka gari, Mwarabu akusikia, nitakupa. Binti yangu sijui nimemzaa. Sasa akaenda kwa binti yake akamwambia, bana, nikupatia kijana mcha Mungu haramu. Yule binti akamwambia, babangu hawezi kunichagulia kibaya. Hao ndo binti wa kheri, ambao baba zao ni watu wa kheri. Baba, kwa jinsi mnavyokujua wewe ni mtu wa dini, hauwezi kumchagulia kibaya. Lakini binti yangu unajua ni mtu gani? Na sijui, Mwafrika. Tena sio Afrika zile zingine zingine, Afrika wako na kawekunda kawekunda. Huyo ni Mtogo. Kuna Afrika wengine wako na popoa ndogo ndogo, lakini hiyo ni probleme. Akasema hapana, dini inatuambia akhlaq. Yaani mwanamke alikuwa alipikwa mpaka baba yake ajivunia, anajua kama nimempika dada huyu. Wali ashakubali na binti ashakubali, si harusi shaisha. Lakini Warabuni haiwezekani sheikh. Warabuni wanaoga mapema sana. Unakutana mtu kwenye familia, unakutana pako hata kwenye familia pako babu zake hata watano. Ushakuwa mkubwa, uko na familia yako, ushakuwa na watoto wakubwa, lakini juu yako pako hata watu wengine watatu. Yaani mkubwa wa familia ashakuwa mzee kizembe, hauwezi ukajiamulia mwenyewe. Sasa inabidi uite familia uambie, kaite familia akamwambia, bwana mimi nimpatisha binti yangu. Sasa binti yangu ni mcha Mungu, mnamkubali nyote? Naam, nimpatishia kijana afanane naye. Wakasema hongera kabisa, ulifanya vizuri kumtafutia kijana ambaye anafanana naye dini. Ni mtoto wa nani? Sema chini. Mbona sema chini? Tuambie. Wenyewe wanajua atakuwa ni mtoto wa binamu na nini, atakuwa ni binamu tu. Akaambia ni mtoto wa kwenye darsa. Sawa, mtoto kwenye darsa sasa tunakubali. Anaitwa nani? Akaambia jina, lakini jina walioni kwenye familia, sasa yako kwenye familia. Mtoto wa mzee fulani, mtoto wa anko fulani. Nani huyo? Akaambia anatoka Togo. Hakumjibu Sheikh. Ndio mahali shahidi. Hakumjibu. Mbona amjibu? Akaanza kusimama mmoja mmoja, mmoja mmoja. Wakamwacha yeye. Nani kuja? Mtogo angekuja nyewe kwa ni problem. Afadhali hakuja, angekuja kwa ni tatizo ile kubwa. Bora hata hakuja. Labda wenyewe wanajua kama ni Mwafrika iko na weupe weupe mzuri mzuri. Sasa hakuja, hapana angekuja. Kwa kweli Allah nisamehe, mtogo huyu alikuwa ni jamaa yangu mpaka amefika kwenye doktora. Alikuwa kwenye doktora mpaka kuna wakati usiku mmoja nilikuwa nikikumbuka hicho kisa, nikimuona nabaki namtizama. Nasema Mwarabu alikuwa alipotea njia kwa kweli. Na sisemi kwa sababu hajulikani na nini, sisemi kwa neno libaya, lakini nataka kuwapiga taswira muelewe jinsi alivyokuwa. Unaona jinsi kiboko kinakuwaga. Yaani maana masikio madogo sana, pua kubwa sana, jicho lidogo sana lekundu. Yaani ule Mwafrika ukweli. Nikasema huyu mtogo ile familia ingemuonaga, sijui Mwarabu angemfanya nini. Hakuna mtu alimjibu kwenye familia, wakamtenga wote. Tena wakasema hivi kwenye familia, mtu mwenye atakuwa naye huyu naye anatengwa, na mke wake akamtenga. Alibaki tuna binti yake anashikamana. Hatumuoni kwenye darasa. Huyu bwana kwenye darasa. Sasa anatoa zawadi ya binti. Mwisho tu akawachia tena familia. Hichi kikao ni cha kuomba msamaha, naomba msamaha kwa nipotea njia. Kaomba msamaha familia. Mtu watoto washakutenga utaishi aje? Hata uwe mcha Mungu. Sasa akafika sasa anakuja amesikitika sana kwenye darasa. Mtogo alikuwa na akili sana mtogo. Anakisa akamwambia bwana, wala sasa usingoje hata kutuhadithia. Mimi najua yalitokea siku zote ulikosa darasa wiki mbili na wao kwa sababu hata moja. Najua yalitokea. Ndio maana mwanzo nilikuwa nakwambia nipe gari. Alimpa gari Sheikh. Kila mtu alikuwa akimuona ule Mwafrika ni gari. Anasema huyu Mwafrika ameiiba hii gari, sio ya kwake. Sio gari za Afrika. Alimpa zawadi kubwa akasema badili ile jambo. Kwa hiyo hapa tunapata faida kwamba mtu kwenye familia yako inakuwa ni tatizo. Sasa Abu Darda, tukiangua nanga na kisa cha Abu Darda, aliwahi kuingia msikitini kwa anatoa mawaidha, yuhadithu an-nas wa yuftihim wa waladuhu ila jambihi wa ahlu baitihi julusun fi janibi al-masjid yatahaddathun. Alikuwa anapenda Abu Darda sunna, anaenda msikitini na familia yake, watoto zake wote, mke wake hawaachi, twendeni. Lakini akifika msikitini, kila akianza kutoa mawaidha anakuwa anajipiga zao story. Mke wake asikii mawaidha, watoto asikii, kwa sababu ni story. Faqila, watu wanaona, watu wanaanza kuanza kutazama familia ya shehe iko vipi. Na ndio maana Umar radhiallahu anhu siku alichaguliwa kiongozi, aliyoita familia yake, akamwambia, unajua nyinyi Msichekecheke tu baba yetu alipata uongozi hivi tunataka njaa inaisha. Sasa naambieni ukweli. Hivi nyinyi watu wanatizameni kama kisindege zinatizamaga nyama. Pakiwa pako vide zinaanguka na nyinyi ndio watu wanatizameni. Kwa hiyo nikiamrisha jambo muwe wa kwanza kulifuata nyinyi. Mkilipinga, mkilikhalifu, adhabu yenu nyinyi ni mara pili kwa watu wengine kwa. Yule baba asingekuwa kiongozi. Ndio haya yote. Wakachukia uongozi wa baba yao. Abu Darda akitoa mawaidha familia yake sinapiga story msikitini. Watu wanawatizama. Kamfuata Abu Darda, sasa wewe unataka kutulia mawaidha, tuanzie nyumbani kwako. Abu Darda akawaambia ile neno maksudio. Akaambia la anni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimesikia mtume anasema azhadu an-nas fi dunya al-anbiya, watu ambao wanaipa nyongo dunia kuliko watu wote ni mitume. Wa ashadduhum alayhim al-aqrabun, na wanawauzi mitume sana kuliko watu wote familia zao. Na ndio maana Allah akasema andhir ashirataka al-aqrabin, waonye watu wako karibu. Akaendelea asema in azhada an-nas fil alam ahluhu hatta yufariqahum, watu ambao wanakuwaga wanampuuzia mwanailmu kuliko watu wengine wote ni familia yake. Na ndio maana kutoa ile kaida Waswahili, mtume atoki kwao, hawiki, mtume hatoki kwao, hawiki, ndio anasemaga hawiki. Na ukichunguza hapa maneno hakusudii kila siku, anakusudia aghlabia wengi. Na nyeti za mimi hata mara nyingi wakiwa mashehe, watoto wa mashehe, utakutana wako tofauti na elimu yao. Na ukichunguza watu kwa sampuli nne, familia za mashehe ziko sampuli nne. Sampuli ya kwanza ni watu ambao wanafata elimu, wanaipupia ile elimu, wanapupia elimu ya mume wake, watoto wanapupia elimu ya mzee wao, wanaisaka kweli, wanaihuisha mpaka anatoka shekhe, wanasema naam, aliacha mrisi. Hiyo ni sampuli ya kwanza, wako hao, lakini wadogo. Kawaida tungesikia mtoto wa Ibn Baz amemshinda Ibn Baz, mtoto wa Albani ameshinda Albani, mtoto wa Ibn Uthaymeen ameshinda, lakini hamna. Albani ameenda, Ibn Baz ameenda, Ibn Uthaymeen ameenda, hatujapata badiliko. Kwa hiyo kuna watu kwenye familia wanashika elimu za wazazi wake, wanashika elimu za waume zao. Aisha radhiallahu anha kapokea hadithi ngapi? Nyingi sana. Sampuli ya pili ni watu ambao wenyewe hawashiki sana, lakini wanachukua vile vyenyewe vina vidogo ambavyo wanavihitaji. Sampuli ya tatu ni watu ambao ni mbumbumbu, yani baba ana ilmu lakini familia hawana ilmu, wala hata kwenye madarasa hawajaji. Yaani unatoka mawaidha, familia yako isiage mawaidha, si mke wako si mtoto wako, asiki mawaidha. Hata familia ambayo unatoa mawaidha, mashaallah, wanaisikia, wanafuata madarasa, ni bishara, ni bushara, ni bushara Sheikh. Unakuta una utulivu. Unajua pata nikitoka wako walezi wa watoto, twahimiza kusikia madarasa, japokuwa anza kuwa familia katika mke si mwanailmu sana, lakini ile kuipupia anza kusaidia hata watoto. Sampuli ya mwisho ndio usiulizie mtu ambaye ni familia ya Sheikh lakini anampinga Sheikh. Anakuwa mke wako leo ukisema anapinga, afadhali wengine mwa mjue huyu jamaa mimi namjua, au wewe kwenye Qur'ani kwenye taarabu Hajali Sheikh. Kwa hiyo mtu mzuri katika familia yake kama Badria anaelekeza, inabidi uwe pamoja na mume wako kwenye elimu yake na kumsapoti. Wallahu a'lam wa sallallahu alaihi wasallam. Naam, niona mkono Rashid, mashaallah leo umeonekana. Karibu Rashid.
Ndiyo Ustaz, leo nimeonekana nimenunua vocha. Sasa vile nahisi nipite.
Alhamdulillah. Allah kuwafu.
Amin.
Naam, swali?
Swali, kuna ndugu yangu ambaye anaambia nimuulizie, ndio nitia vocha kwa sababu yake ili niweze kumuulizia. Yeye anaambia kwamba yeye ana dhahabu. Sasa hiyo dhahabu ameihifadhi kwa sababu ya matatizo yake makubwa makubwa. Sasa ikawa kuna watoto wake ambao wanahitaji kutoa zaka. Anaruhusiwa kutoa zaka kwa niaba yao ama aiuze atoe nani pesa.
Dhahabu kuvaa haitolewi sadaka, haitolewi zaka, haitolewi zaka. Ikiwa kama kuna dhahabu yako unaivaaga hauitolei zaka, si lazima uitolee zaka. Inatolewa zaka ni ile labda ya kukodi. Tena ya kukodi zile hela zinabakia sehemu zimeenea kiwango cha kutoa zaka, mathalan kama hela ya Burundi 400,000, 4,700,000, hiyo ndio umeweka hicho kiwango cha pesa sehemu zikafika mwaka mzima ndio unatoa zaka. Ikawa mara 20 unatoa kipande kimoja. Ama ikiwa ni ya kuvaa, hiyo haitolewi zaka. Ya kuvaa dhahabu ya kuvaa haitolewi zaka. Ukitaka kuitolea wewe tu, hapa kwa hii bid'a kwenye mambo ya kutoa. Ukitaka kuzidisha sio bid'a. Mfano eti kulisha kibaba, mfano cha fidia. Sasa mimi nitoe zaidi, safi. Zakatul fitri wale kiwango nataka kuzidisha, atukwambia ni bid'a, toa. Na zaka hauitolei dhahabu ya kuvaliwa, haitolewi, sio lazima. Lakini ukisema mimi nitoe, bado thawabu zako. Wala tukwambia ni bid'a, kwa sababu mtu anapendaga mali. So ukiona mtu anajituma kutoa, chukua. Wallahu a'lam.
Alafu ni ipi tofauti ya swalatu tarawih na swala ya tajwid tahajjud?
Ameniuliza jana mmoja katika ndugu zetu, nadhani Amani Baba. Sala tarawehe ni kwa sababu inaitwa hii ya Ramadhani. Hii ya Ramadhani inasaliwa baada ya Isha, mwanzo wa usiku, tena kwenye jamaa. Lakini sala ya usiku kawaida inakuwa mwisho usiku, tena sio kwenye jamaa. Ndio maana hii ikaitwa tarawih, kwa sababu ya kuwa Ramadhani inasaliwa kwenye jamaa na mwanzo wa usiku na watu wanachoka, ikaitwa tarawih. Lakini tahajjud ni sala ya usiku, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Allah anamwambia Mtume kwenye Qur'an, usiku sala ya tahajjud. Kule nyumbani tunataka kisimamo. Kisimamo siku za kawaida kinyume na Ramadhani kinapendeza kio mwisho usiku, kinapendeza, sio lazima. Kio mwisho usiku, tena uwe peke yako ujifiche, sikusikii mtu. Yaani wewe na Mola wako, ndio kisimamo kinastahili. Ndio kinaitwa tahajjud. Sasa kwenye Ramadhani inakuwa ni tarawih. Kwa sababu inakuwa ni jamaa, watu wanachoka. Na ndio maana ukisali tarawih kuchoka, hiyo sio tarawih. Ni sunna tu, ni sala zako sunna. Sasa kuna watu wanafanya aje? Wanasali tarawih mwanzo wa usiku, kisha wanasali tena isimamo mwisho wa usiku. Sivyo kile ilivyokuwa wakati wa Mtume. Sala ni moja ya Ramadhani, ni hii tarawih. Katika hichi kipindi Mtume anakuwa anajiongeza, inakuwa usiku kidogo mwingi. Katika Sunna ya Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasali tarehe 23, akasali takriban, tushawahi kuinukuu hadithi, tuseme kwa leo mathalan kama siku 20 za mwanzo za Ramadhani alikuwa anasali, tuseme alikuwa anasali saa 2. Basi ilipofika ile 10 la mwisho tarehe 23 akasali takriban masaa 4. Tarehe 25 akasali masaa 6.
Tarehe 27 akasali akajiongeza masaa 7. Ndio maana nakwambia tarehe 27 ni siku ambayo inategemewa Lailatul Qadr kuwa. Mtume akasali sala ndefu tarehe 27 na akaomba dua ndefu. Tarehe 27 ndio kuna tegemeo kubwa sana kama Lailatul Qadr inakuwepo. Itakuwa siku gani tarehe 27? Kesho.
Kesho.
Tarehe 27 itakuwa kesho. Hiyo ni siku kabisa mtu usikosi. Mara nyingi Lailatul Qadr inapatikana kwenye tarehe 27. Usikosi. Inaweza kuwa ishapita. Lakini 27 inakuwa mara nyingi sana. Ni sala inabidi mtu kutulia na dua zote ziletwe. Na ndio maana hata Maka tarehe 27 msikiti unakuwa unatapika. Yaani watu majida, watu tu wanatoka wanaacha kila kitu, na watu wanakuwa wasali wanakuja tarehe 27. Hao ndio walikosea sasa. Bali Masri kuna wengine hata Ramadhani ikiingia haikumbuki, lakini 27 bana hapo hauta Waarabu washafanya, Waarabu washakuwa vipo, hawapendi ibada. Lakini wewe sali kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wallahu a'lam. Sio
Alafu ustaz amelala ana nia ya kuamka kuswali usiku na akawa amepitiliza. Je, anaandikiwa zile sawabu zake za kuwa ameweka nia ya kunani ya kulala kwa kuamka usiku lakini hakujaliwa?
leo tunafunga darasa tule dako wakati usitoke. Ala kulli hali, mtu aliweka nia atasali usiku akapitiliza, analipwa thawabu za nia yake kwamba amesali usiku. Na ukiweza kuilipa ni vizuri, ilipe mchana. Sala usiku inalipwa, watu wanajua kama ilipo. Inalipwa Sheikh. Usiku unasali zisizogawanyika na mbili, unaweza kusali 11 ndio sala ya usiku. Lakini ukilipa asubuhi ongeza moja, hiyo ni 12. Kama ulikuwa na desturi ya kusali 3, ukipitiliza lipa asubuhi sali 4. Kama una desturi ya kusali 5, ukipitiliza asubuhi ukilipa sali 6. Mtume alikuwa analipa, Mtume alikuwa akipitiliza na anasali 12.
Alafu kiswali 11.
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.